Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika hivi vipapatiko vya kuku tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona, tamu tamu sana. Kwa mahitaji utahitaji vipapatiko vinane vya kuku kama hivyo, na nimevisafisha na kuviosha kwa siki na limau. Unaona, alafu utaweka kijiko kimoja kidogo cha chumvi, na pia utaweka kijiko kimoja kidogo cha pilipili manga. Alafu nitaweka mchanganyiko wa thomo, tangawizi, pilipili, dania na pia limao ambao nimeponda pamoja. Alafu nitaweka na kijiko kimoja kidogo cha hii mixed herbs kama hivyo. Alafu nitachanganya vizuri mpaka nihakikishe kuku wangu kapata spices wote vizuri. Okay. Alafu sasa hivi utamfunika na plastic wrap na utamweka kwenye fridge kama lisali moja hivi. Na baada ya lisali moja kama unavyoona, tutachukua vipapatiko vyetu na tutavikaanga kwa moto wa kiasi kwa dakika 4 hadi 5. Na usiwajaze sana kwenye pani yako, unawaacha unapika kiasi kiasi yani. Okay. So kama hivyo utakuwa unawageuza mpaka waive kabisa, wawe golden brown. So tunataka vipapatiko vyetu viwe kama hivyo. Okay, alafu utawatoa kwenye mafuta kama hivyo. Na alafu tutapika na batch ya pili na tutafanya sawa sawa kama tulivyofanya awali. Wakisha hivyo tutawatoa kwenye mafuta kama hivyo. Alafu kwenye pan nyingine utaweka kijiko kimoja cha siagi kama hivyo, utayayusha. Alafu pia utaongezea na kijiko kimoja kikubwa cha thomo iliyopondwa kama hivyo, na utapika kwa moto mdogo kwa dakika 2 hadi 3 hadi vitunguu vyetu viive kama hivyo. Alafu sasa hivi utachukua vipapatiko vyako utaweka kwenye bakuli kama hivyo, na utanyunyizia ile mafuta ya thomo tuliopika kama hivyo. Na pia nitaweka na kijiko kimoja cha dania iliyokaushwa. Unaweza pia ukatumia nzima iliyokatwakatwa. So utachanganya vizuri kama hivyo. Baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri, nitaweka kijiko kimoja kikubwa cha parmesan cheese. Kama utapenda utaweka, lakini sio lazima. Kama hivyo, na utachanganya tena vizuri. Na sasa hivi kama unavyoona kuku wetu yupo tayari kuliwa, mtamu sana, na kama ulivyoona rahisi kabisa kutengeneza. Na utapakua vipapatiko vyako, unaona.
So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaona? Bila afya na maasalama.